Baadhi ya nyota walipata nafasi ya kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na baadhi yao pia wameanza kuonekana na timu kubwa ama wameanza kuweza kuongelewa huko mitaa ya Twiga na Jangwani, na ametajwa mmoja ya wachezaji ambaye alikuwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania, na izungumzia Taifa Stars, na anatajwa kuelekea dirisha dogo la usajili, huenda Yanga wakafanya mpango wa kuweza kumsajili nyota huyo, kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vinaripoti kuhusiana na taarifa hii, na imekuwa kubwa kidogo. Nimeona pia niweze kuileta kwako, yani mpaka naileta kwako maana yake ni kwamba tayari kwenye vyanzo mbalimbali nimekutana nayo, nikaona kwamba inafaa kuweza kukufikia. Utamfahamu hapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kunifuatilia. Kama wewe tayari ulishakwisha kusubscribe, maanake ni kwamba unaendelea kuweza kupatiwa uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Usiwe mchoyo, mkaribishe na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja pia mkaweza kufahamishana ama mkaweza kupeana taarifa hizi. Voice Kitaa TV na kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata hapo, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha kwenye Twitter pamoja na Instagram. Karibu sana, na nikwambie kwamba na taarifa nyingi tu za kuweza kukufahamisha, lakini miongoni mwa hizo ni pamoja na taarifa ambayo inahusisha swala zima la usajili. Unafahamu dirisha dogo la usajili ambalo lilikuwa lifunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11, lakini limesogezwa mbele mpaka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2020, na litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2021. Yanga inatajwa kwamba huenda ikatumia dirisha hilo dogo la usajili kuweza kufanya maboresho kidogo sana kwenye kikosi chao, na wataangalia kama mwalimu basi atakuwa na uhitaji pengine wa mchezaji, na hawatakuwa wachezaji wengi kwa sababu tunafahamu usajili ambao Yanga waliweza kufanya katika dirisha kubwa la mwezi wa 8 ama majira ya joto, na nyota wengi sana waliweza kuweza kusajiliwa katika usajili huo. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo nimeshakwambia siku na tarehe ambayo litafunguliwa, Yanga tayari wana hesabu za kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu na tayari wameshakwisha kuweza kumsajili au kumwongeza mchezaji mwingine, kiungo mshambuliaji, na mzungumzia Said ama Saido Ntibazonkiza raia kutokea pale nchini Burundi. Hata hivyo, inaelezwa kwamba mabingwa hao wa kihistoria yani Yanga wanaweza kuongeza mchezaji mwingine katika kuweza kujiimarisha zaidi, hasa katika safu yao ya ushambuliaji ama hasa katika eneo la mbele. Na kinara wa mabao wa ligi kuu ya Vodacom msimu huu ambaye ni Adam Adam anatajwa kuweza kuingia katika rada za wananchi ama kuweza kuindwa na Yanga. Adam ambaye yuko katika kiwango bora kwa hivi sasa akiwa na JKT Tanzania ndiye mchezaji wa kwanza kuweza kufunga hat-trick kwa msimu huu tangu ulivyoweza kuanza. Nazungumzia msimu wa 2021, na anaongoza mbio za kuweza kuwania kiatu cha dhahabu akiwa ameweka kambani mabao 6 kama ilivyo kwa Prince Dube wa Azam Football Club. Kwa mara ya kwanza Adam Adam ambaye amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho siku kadhaa hivi zilizopita walilazimisha sare ya bao 1-1 dhidi yao na Tunisia, na mchezaji huyo ama mshambuliaji huyo asiyekuwa na mambo mengi sana awapo uwanjani, lakini ana jicho kali sana la kuweza kuziona nyavu, na mzungumzia Adam Adam kuweza kupata nafasi tu ya kuita kwenye timu ya taifa tayari kumempa yeye nafasi pengine ya kuanza kuzungumziwa na kuweza kutazamwa na hizi timu kubwa kwa maana ya Yanga, pengine hata Simba na wenyewe wanaweza kuweza kuvutiwa naye baada ya yeye kuanza kupata nafasi, lakini ndiye mchezaji pekee aliyefunga hat-trick kwa msimu huu, fahamu kuhusiana na hilo, na ndiye kinara wa ufungaji kwa hivi sasa. Na ukiangalia kwenye timu ya Yanga, mtu ambaye anaongoza kwa mabao ama mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi ndani ya Yanga, na tazama hapa ili niweze kukufahamisha ama uweze kufahamu kwamba mambo yakoje kwenye mbio za ufungaji bora ama kwenye kuwania kile kiatu cha mfungaji bora kwa msimu huu. Adamu Adam anatajwa, yuko juu, lakini pia yuko Prince Dube ambaye anafuatia katika nafasi ya pili. Michael Sarpong ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwa hivi sasa ndani ya Yanga, ana mabao matatu toka alivyoweza kujiunga na Yanga na ameyafunga kwenye ligi kuu. Anafuatiwa na Mukoko Tonombe ambaye yeye amefunga mabao mawili kwenye ligi tangu alivyoweza kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuweza kutazama hapo safu ya ulinzi ya Yanga, na ukimtazama kijana pengine na wakati uliopo kwa hivi sasa huenda anaweza kufanikiwa kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Lakini pia hata Cedric Kaze amekuwa akizungumza kuhusiana na safu yake ya ushambuliaji, anasema kwamba inatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuweza kuzitumia, yaani nafasi hizo wanashindwa kuzigeuza ziweze kuzalisha mabao kwenye michezo ambayo wanaicheza, na yeye anahitaji kila nafasi ambayo wataipata basi iweze kuleta matokeo mazuri kwenye kila mchezo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mkaribishe na rafiki yako pia. Big up kwa Yusufu Saad. Sawa. Big up pia kwa Chaku Boy Official, anasema ushindi ndio kitu tunachotaka. Piga kelele kwa Yanga, ameandika hivyo. Haya, lakini big up sana kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu, na anasema kwamba tunaitakia Yanga ushindi. Big up nyingine kwa Bakari Hamis, anasema kwani moto wa Azam ukoje? Mbona wa kawaida tu? Anasema acheni habari kabla anasema sawa sawa Bakari Hamis, asante kwa maoni yako. Lakini pia nitoe big up kwa Omari Cheyo, Papli Gwanda pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe na utaendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva.
Wape salamu.